Uharibu ndoa. Maana wako umezidi.
Na wewe pia ukitoka nena, ukitoka nena, hata kunifanya duyuthi.
Sasa dukani pia niseme.
Mke wangu sikia, sitokubali mimi kufanywa duyuthi, mimi sitonyamaa hapa. Mke wangu, mke wangu, eh, umetoka? Bismillah. Ah, wewe umetoka umekwenda wapi saa hizi? Mke wangu, ama unitezea? Eh, hizi mbona ntafash, yani twende makazini tuchoke, tukirudi usiku namna hii ni au nashiki na simu, hmm? Pige tena. Yani hawa wanawake hawa sitambui, yani wataka nini? Mwanamke huyu sijui yani una kitu gani kwangu ataka? Manake nkunitia maradhi huku saa hizi utoka ndo nashiki na simu. Ngoja nimpige mamake mwanzo. Hizi stafa hizi. Ngoja nimpige mamake.
Salamu alaikum.
Watoka wapi? Waalaikum salam.
Ah, umeona kuja mapema.
Watoka wapi? Na kupigia simu zote ushiki, ulikuwa kwa
Taratibu mume wangu, natoka dukani.
pita huku. Watoka dukani ndio uko kwako, watoka dukani kufanya nini? Ama watoka dukani mbona ushiki simu?
Sina simu hii hapa naiacha nyumbani. Iko silent.
Mke wangu, sasa wewe utoka dukani, watoka dukani masaa yote hayo kisha uwate na simu, ulikuwa una mpango gani kwenda huko?
Mume wangu, nenda kutafuta maziwa mala duka la hapa hamna, nenda kwa Meru kule barabarani.
Na nilikwambia nini mimi ukitoka na zigutiko zako hizi vaa shuga ukitoka mke wangu. Sasa umeonyesha mtu nini?
Mume wangu, sasa mume wangu dukani tu hapo, mume wangu sina jistiri.
Ha? Kisha watoka saa hizi mke wangu, si unaambia mume wangu umesheka chakula tayari, mimi ndo dukani kununua mala. Ha? Yaani huwezi kutoa information wewe, ha?
Mume wangu, sikujua utakuja sasa. Mimi sinajua hoja kuchelewa mume wangu.
Hiyo mala umepata? Ah, mke wangu. Mimi naambia bwana mke wangu, wewe yuwa mimi mumeo namna hii nina wasiwasi mke wangu, sitaki kupokonywa wewe. Mimi hukulinda. Ndani shishie mke wangu mimi. Inshallah. Mpike chakula kile mpendacho mimi. Ah, toa hiyo mala. Nani mke wangu, mbona ufurisha midomo namna hiyo kama mwana hawa nawe? Mke wangu.
Lakini mume wangu msiri, yani kila siku wewe vurugu tu kwa sababu ati una wivu. Wivu gani ya namna?
Si bwana wivu mimi nani takuonea wivu? Wewe mmangu mke wangu. Eh?
Sasa sijua mimi wako ni nani?
Ah, hakuna mambo hayo. Usijua wako nani, lazima mimi niwe na wivu na wewe.
Na upunguze basi wivu kwa uharibu ndoa.
Eh.
Maana wako umezidi.
Na wewe pia ukitoka nena, ukitoka nena, hata kunifanya duyuthi mke wangu sikia, sitokubali mimi kufanywa duyuthi, mimi sitonyamaa hapa, hutonifanya duyuthi mimi.
Sasa dukani pia niseme. Yameisha ni sawa.
Ah, mimi si duyuthi shekhe. Eh, ati ukawa wewe umetoka ukirudi mimi nyama ikimwa, ufanye mambo yako ukirudi mimi nyama ikimwa, sitonyamaa.
Mume wangu yameisha, huyu kila mtu akusikia huko njiani. Si yameisha.
Maisha. Yande sasa.